Hello viewers, good morning my people. I greet you all in the name of God wherever you are according to the time of your location. Yes, how are you my people? First of all, I want to thank you my subscribers, my viewers, my fans. Welcome back to my YouTube channel, Kadala TV. This is where you can get everything about chickens and other issues. Yes, today I want to talk about water, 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 water. Nataka leo tuzungumzie kuhusiana na matumizi ya maji kwa kuku. Naona watu wanauliza maswali mengi sana. Naona watu wanapata shida sana kuhusiana na maji gani yatumike katika kuwanywesha kuku, aidha kwa chanjo au kwa maisha ya kila siku ya kuku wako mpaka unamuingiza sokoni. Ni maji gani unatakiwa kuyatumia? Naona maswali haya ni mengi na watu yanawatatiza. Welcome back to my YouTube channel. Kabla ya yote usisahau kusubscribe. Bonyeza hiyo button nyekundu, alafu gusa hiyo kengele, mambo yote yatakuwa yako sawa kabisa. Ninawapenda sana na ninawathamini sana. Asante kwa kuendelea kusubscribe channel yetu. Share video, share video, comment down, uliza maswali tutakujibu. Yanayojibika tutakujibu. Yasiyojibika wewe angalia videos. Maswali mengi yanayoulizwa yapo kwenye videos mbalimbali kwenye channel. Kwa hiyo just scroll down, tafuta headings, soma hivyo vichwa ambavyo tumeviandika kwa herufi kubwa, alafu utaona humo mambo ambayo wewe unayatafuta au yanakusumbua, majibu yake yapo. Nawapenda sana. Don't forget to subscribe my people. Ninawapenda sana. Bila nyinyi siwezi kuja hapa, na ninarudi mara kwa mara kwa sababu nyinyi mnanitia moyo, mna subscribe, mnauliza maswali, mna comment, mna like. Kwa hiyo kunakuwa na uhai kwenye channel yetu, kunakuwa na uhai kwenye TV yetu, na hivyo ndivyo mnanifanya niendelee kuja na kuja na kuja ili kuwaletea vitu vizuri. Sasa ni maji gani tunatakiwa kutumia katika kuwanywesha kuku wetu? Swala la maji ni changamoto, ni changamoto kubwa kwa wafugaji wengi, ni changamoto kwa sababu kila mtu anazungumza la kwake. Na unajua unaruhusiwa kupokea mawazo ya watu, lakini the last decision maker ni wewe mwenyewe. Unaruhusiwa kupokea ushauri kutoka kwa watu, lakini muamuzi wa mwisho wa mambo yako ni wewe mwenyewe. Hakuna mtu atakuamulia, ni wewe mwenyewe ndio utaamua hatima ya jambo lako. Ushauri unapokea kutoka kwa watu, lakini hatima ya jambo lako wewe ndio unatakiwa uifanye. Mambo ni mengi yanazungumzwa kuhusiana na maji. Mimi pia wakati nataka kuanza niliambiwa utumie maji ya dukani, yani industrialized water, maji ambayo yamefanywa processing kiwandani, yamefungwa kwenye yale makopo makubwa makubwa yale hivi, yale maji ndio mimi niyatumie niweze kuwanywesha kuku. Sasa yale maji kopo moja linauzwa shilingi ngapi? Tuseme labda tuchukue lile kopo la lita 20. Kopo la lita 20 linauzwa shilingi ngapi? Uhai wanaotengeneza maji ya Uhai wana lile kopo kubwa la maji lile, sijui ni lita 20 ile, sijui ni lita ngapi. Sorry. Niulize lile kopo linauzwa shilingi ngapi? Haya, saizi as I'm talking to you now, mimi nina kuku 900 bandani. Nina broiler 200, nina saso 200, nina saso wengine 100, nina broiler 200, alafu nina broiler tena wengine wadogo 200. Kama 900 na kitu hivi. Hebu niambie yale makopo nitanunua mangapi? Na ninaingiza kwenye bajeti ipi? Manake vifaranga vimepanda sana bei. Chakula kinazidi kupanda kila siku. Jana pia kimepanda. Grower jana tumenunua 85,000. Muda sio mrefu tutafika mfuko laki. Haya, hayo maji nayaingiza kwenye bajeti gani? Na faida ipi? Na kwa siku mimi kuku wangu wanakunywa karibu lita 80, lita 100 kwa siku. Haya, nitanunua maji kiasi gani? Nitawanyweshaje hayo maji? Haya, na ikifika chanjo nitawanyweshaje hayo maji? Sasa mimi nimekuja kukuletea majibu ambayo mimi nina experience nayo. Ninakuletea majibu sijayakopi kwa mtu, ni vile mimi nafanya. Ni vile mimi naona hivi ninavyofanya inaweza ikanisaidia. Hayo majibu ndo ninakuletea wewe. Mimi toka nimeanza kufuga natumia maji ya bombani. Wengine wanaita mfereji. Natumia maji ya mfereji ili kwamba, samahani kuna pikipiki imepita hapa inapiga kelele. Natumia maji ya mfereji kuwanywesha kuku wangu. Kuwanywesha maji ya kawaida au chanjo. Natumia maji ya mfereji, maji ya bomba.
Maji ya mfereji yakikatika, natumia maji ya kisima changu, kisima ambacho nimekichimba mwenyewe na kina maji ya kawaida kabisa, maji yake hayana chumvi. Sasa ukitumia maji ya kisimani au ya bomba, wanasema sijui kuna dawa gani inabidi ununue ili uweke kutoa sijui madini gani kwenye ile chumvi. Mimi sinunui wala siweki chochote, na hakikisha tu yale maji ni safi na salama, ambayo hata mwenyewe naweza nikaoga, nikaoshea vyombo, nikachemsha, nikanywa. Hayo ndo natumia kuwanywesha kuku wangu. Iwe siku ya chanjo, iwe siku ya kawaida, natumia maji ya kawaida. Sasa kuna watu wameniambia hivi, nimefikia siku ya wakati wa chanjo, kuku wangu nilikuwa nawapa maji ya kawaida. Sasa wakati wa chanjo niwape maji gani? Ndugu yangu, mimi ninashauri tu, sina experience lakini nashauri. Kama maji ulikuwa unawanywesha kila siku ya bombani au ya kisimani, na chanjo wape ya maji kwa maji ya kisimani au ya bombani. Usichanganye maji ya dukani alafu na maji ya asili. Maji ya dukani yanasafishwa kwa chemicals. Sasa kama yanasafishwa kwa chemicals alafu unakuja unawapa kuku once, then unaendelea na maji yale ya kawaida, hauoni kwamba itakuletea shida hapo? Mimi binafsi nina wasiwasi, inaweza ikatuletea shida na inaweza ikasababisha pengine kuku kufa, au inaweza ikasababisha pengine madhara mengine tu ambayo yatakutia wewe hasara na hautayapenda. Kwa hiyo mimi ninashauri kama umeamua kutumia maji ya bombani, tumia maji ya bombani wakati wote. Kama umeamua kutumia maji ya kisima, tumia maji ya kisima wakati wote. Mimi natumia yote, ya bombani na ya kisimani. Yakikosekana ya bombani, yakikatika kwa mfano, natumia ya kisimani. Lakini siwezi kwenda dukani kwanza kuingia bajeti nyingine kununua maji ya kuonyesha kuku 1000. Siwezi kwenda dukani kununua maji kwa ajili ya kuwapa chanjo, kwa sababu nina mashaka nikiwapa ile chanjo baadaye nikawarudisha kwenye maji ya kawaida itawaletea shida na changamoto itakuwa kwangu. Kwa hiyo mimi uamuzi wangu tu ni mmoja, natumia maji ya bomba, maji ya kawaida ambayo na mimi natumia katika matumizi yangu ya kila siku. Yale maji ndo naoshea vyombo, yale maji ndo nawawekea kwenye maji ya kunywa, kwenye vyombo, kwenye drinkers. Yale maji ndo nafanyia kila kitu mpaka chanjo nawapatia kwa maji yale yale. Kwa hiyo sichanganyi. Na wewe nakushauri, kama una maji ya kisima tumia ya kisima. Kama una maji ya bomba tumia ya bomba. Kama una maji gani tumia hayo, lakini usichanganye maji ya kiwandani na maji ya kisimani, au maji ya kiwandani na maji ya bombani. Yatakuja kukuletea madhara kwa kuku wako, alafu ukaanza kulalamika na ikakuletea shida. Mimi nashauri tu hivyo, ila mimi natumia maji ya bombani. Kwa wanafunzi wangu, kwa mafansi wangu, kwa my subscribers, kwa viewers wangu, mimi mwenzenu natumia maji ya bombani. Sijawahi hata single day, hata siku moja kuwanywesha maji ya kiwandani. Nikinunua maji ya kiwandani nakunywa mwenyewe. Sichukui maji ya kiwandani niwape kuku. Hapana. Hata watoto wangu wenyewe hawanywi maji ya kiwandani. Tunachemsha, tunahifadhi, ndio tunakunywa. Itakuwaje kuku niwanunulie maji ya kiwandani niwape wanywe? Kuku kwa siku anakunywa maji zaidi ya lita 3. Pengine kuku mmoja, kwa sababu inategemea na chakula. Kama Sasso na broiler na broiler wanakunywa sana maji. Kweli utaweza na maji kwa, yani kwa siku ninawekea maji awamu 3, ndo ninachomaanisha. Kama ninawekea maji awamu 3, hebu niambie, hayo maji ya dukani nitanunua kiasi gani? Nitanunua tenki zima? Hicho kitu kwangu mimi siwezi, uwezo wangu ni mdogo sana. Lakini pamoja na kwamba uwezo wangu ni mdogo, hata wale wenye makampuni makubwa sidhani kama wanatumia maji ya viwandani. Sidhani kabisa kama wanatumia maji ya viwandani, ila nina uhakika wanatumia maji yao, kama sio ya bomba basi visima vyao ambavyo wamefunga pump ndio wanatumia. Matumizi ya kuku ni makubwa, huwezi kununua maji, huwezi kununua maji, utawapa mara ngapi? Sasa kama siku ya chanjo wape maji yale yale, usichanganye. Eti siku ya chanjo unawapa maji ya dukani, sijui maji yenye madini, wala wasikudanganye kuna madini kuna nini, wasikudanganye, watakuchanganya na utaumiza kuku wako, wewe ndio utakayepata hasara. Mimi nawapenda sana, nimekuja tu kutoa hayo majibu ya maji sintofahamu kwangu mimi. Kuku wangu mnawaona wanastawi, biashara naifanya vizuri, maji natumia ya bombani. Kwa hiyo sasa wewe uamue, sasa wewe uamue kutumia maji ya bombani, uamue kutumia maji ya kisima, uamue kutumia maji ya dukani. Ni wewe uwezo wako na pocket money yako. Chakula kilivyopanda sasa hivi, ukifuga broiler faida unapata 350,000, 400,000, broiler 100. Sasa ukiingiza na bajeti ya maji, si utapata faida 100,000? Unakuwa unamfanyia nani? Bado hujamlipa mfanyakazi, bado hujaingiza chanjo zile. Hauwezi kupata faida my friend. Utaumia tu wewe, usipate mkumbo na usitafute usmart kwenye biashara.
Kwenye biashara kuwa smart kwamba tunza mtaji wako na uhakikishe unakuletea faida, lakini usilete ubisho kwenye biashara. Utalia kilio ambacho hautakuja kusahau na utaona ufugaji ni mbaya. Ufugaji sio mbaya. Ungekuwa mbaya mimi ningeacha kufuga zamani tu na miguu yangu hii nisingefuga. Lakini ufugaji ni mzuri, ni wewe kujipanga. Nakupendeni sana, ninakusihi sana msisahau kusubscribe. Ninawaletea majibu mazuri, ninawaletea elimu nzuri. Usisahau kusubscribe. Gusa hiyo button nyekundu, alafu gusa hiyo kengele, tayari utakuwa umesha subscribe, na kila tunapo upload video mpya wewe utakuwa notified. I love you my people. Nawapenda sana. Si mnanipenda pia au?